بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Katika kikao kilichopita tulianza babu min ash-shirki al-isti'adhatu bighairi Allah. Mlango huu ametaja mwandishi rahimahullah adilla katika Quran na Sunna huwa ni katika shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu alisti'adhatu, kutaka ulinzi, kukimbilia kutokamana na kile unachokiogopa, ukakimbilia kule ambapo utahifadhiwa kutokamana na kile unachokiogopa. Alisti'adha. Na isti'adha hapa inayokusudiwa ni hii ya ibada, kama ilivyokuja qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq. Kwa ukakimbilia kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kile unachokiogopa, ukataka ulinzi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa jambo hili ni katika shirk, wal billah. Tukataja aya wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Na leo biidhnillah ta'ala tusonga mbele katika hadithi aliyotaja kuwa ni hoja na ni dalili katika huu mlango. Qala rahimahullah wa an Khawlata binti Hakim radiyallahu anha qalat. Khawlatu bint Hakim hiya bint Hakim ibn Umayyah as-Sulamiyya, كانت زوجة لعثمان بن مظعون رضي الله عنه. خولة بنت حكيم alikuwa ni mke wa Uthman ibn Mad'un radhiyallahu anhu, وكانت صالحة فاضلة. Na huyu mama katika sahabiyat alikuwa mwema tena mwenye fadhila nyingi, radhiyallahu anha. Asema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Wa alaykum salam. Nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man nazala manzilan faqala, yoyote anayeshukia sehemu akasema, kwa mfano yuko katika safari akashukia mahali, anaposhukia pale mahali kujipumzisha, kulala pale mahali, akasema maneno yafuatayo: A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu, najikinga na kujihifadhi na kujilinda, bikalimati llahi, almuradu biha huna alquran, najilinda na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa kinachokusudiwa ni Quran. At-tammat ay al-kamilat allati la yalhaquha naqsun wala aib, maneno ambayo yamekamilika hayana upungufu wala aibu yoyote ndani yake. Najilinda na maneno ya Allah ambayo yametimia na kukamilika, hayana upungufu wa aina yoyote. Min sharri ma khalaq, ay min kulli sharrin fi ayi makhluqin qama bihi ash-sharru min hayawanin au ghayrihi. Najilinda na maneno ya Allah yaliyotimia kutokamana na kila shari, bimaana kila shari iliyoko ndani ya kiumbe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia ni sababu ya shari, awe ni hayawani awe ni yoyote yule. Qala sallallahu alayhi wasallam, lam yadurruhu shay'un hatta yarhala min manzilihi dhalika, akifanya hivyo hatadhurika na chochote mpaka aondoke katika sehemu yake kama ile. Akisema haya maneno hatadhurika na chochote mpaka atakapoondoka katika sehemu kama ile. المعنى الإجمالي للحديث: يرشد النبي صلى الله عليه وسلم أمته إلى الاستعاذة النافعة التي يندفع بها كل محظور يخافه الإنسان عندما ينزل بقعة من الأرض. Mtume sallallahu alaihi wasallam aongoza umma wake na kuwaelekeza katika kinga iliyo na manufaa ambayo itamzuia kutokamana na kila kinachoogopesha, kila anachokiogopa mja kimpate katika shari pale anaposhukia sehemu katika ardhi yoyote ile, bi an yasta'idha bi kalami llahi shafi alkafi alkamil min kulli aibin wa naqsin, awe atajikinga na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo ni ponyo yanayotosheleza yaliyokamili kutokamana na kila aibu na upungufu. Liyamana fi manzilihi dhalika ma dama muqiman fihi min kulli ghailati su'in, ili apate kukaa na amani katika sehemu aliyoshukia maadamu yuko pale, kutokamana na kila jambo baya, kila jambo la shari analojiogopea nafsi yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaongoza umma wake katika kinga kama hii ambayo ni sahali sana, ingawa wengi wetu tuko mbali na hizi adhkar shar'iyya alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lile linaloshangaza ni kuwaweza kupata watu wana uchangamfu sana katika mambo ambayo hayakuthubutu, lakini wakawa hawana uchangamfu katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha, yana uhakika, yana shaka ndani yake. Ndio hapo utapata wale wa kuambiwa kuwa ukishukia mahali kama unataka kudhuriwa haambiwi, basi pale chora mstari kisha useme sijui jambo fulani mara kadhaa, atungiwe tu mambo basi, na atachukua na Karatasi na kalamu, hebu niandikia shekhe, hiyo muhimu sana, manake mimi hushukia shukia sehemu mbalimbali safarini, kwa hivyo muhimu sana. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Kush dhikr aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Munasabatu alhadithi lilbab, munasaba wa hii hadithi kuwekwa katika mlango huu, anna fihi irshadan ila alisti'adati an-nafi'a al-mashru'a badalan min al-isti'adati ash-shirkiyya allati kana yasta'miluha al-mushrikun. Katika hii hadithi kuna mwongozo wa kinga iliyo na manufaa inayojuzu kisheria badala ya kinga za kishirikina walizokuwa wakizitumia washirikina. Ma yustafadu min alhadith, fawaid zinazopatikana katika hadithi hii. Awalan, qala Sheikh al-Fawzan, bayanu anna al-isti'adhata ibadatun. Jambo la kwanza kabisa, hii hadithi yabainisha na kuweka wazi kuwa isti'adha, kule kutaka kinga kutokamana na shari unayoiogopa, ni ibada anayepelekewa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Thania, anna al-isti'adhata al-mashru'ata hiya ma kanat billahi au biasma'i llahi wa sifatihi. Kinga ambazo zimekubaliwa kisheria, isti'adha, kutaka ulinzi na kinga kuliko kubaliwa kisheria, ni zile kinga ambazo mwanadamu atajikinga na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari inayompata, au majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Tunaona hapa katika hii hadithi, a'udhu bikalimati llahi, najilinda na maneno ya Allah, yani Quran, najilinda na maneno ya Allah maana Quran. Na Quran ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuzungumza ni sifa katika sifa za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukijilinda na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa umejilinda na majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ni jambo ambalo la juzu kisheria wala halina matatizo yoyote ndani yake. Thalitha, anna kalam Allah ghairu makhluq. Hii ni katika hoja zenye nguvu kuwa maneno ya Allah hayakuumbwa, kinyume na wanavyoitakidi watu wa batili katika Mu'tazila na wengineo waliofuata mkondo wao na njia yao potofu kuwa Quran imeumbwa wala sio maneno ya Allah. Wakaieneza hii itikadi kwa nguvu sana, hasa wakati wa Al-Ma'mun Al-Abbasi, Khalifa Al-Ma'mun Al-Abbasi, mpaka kufikia kuwaua wengi katika wanawavyuoni, kuwalazimisha kuwa waseme Quran imeumbwa. Na ni kisa maarufu cha Imam Ahmad ibn Hanbal radhiyallahu anhu katika kupambana na hawa maadui wa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahlul bid'ah wakati ule wakazua kauli ya kuwa Quran ni makhluq, na hapa ndio utapata mengi katika yale ambayo aima walikuwa wakitumia hoja za akili, kwa sababu wao walikuwa wakitumia akili zao.
Miongoni mwa hoja za akili ambazo walikuwa wakizitumia mbele ya Khalifa al-Mu'tasim, mmoja katika wanawavyuoni aliletwa mbele yake akisema Quran ni maneno ya Allah, atakatwa kichwa. Aseme Quran ni kiumbe cha Allah, kama vile ng'ombe na ngamia walivyoumbwa, na Quran pia imeumbwa, si maneno ya Allah. Tayeb, yule mwana wa chuoni akasema, najua hapa mimi nitauawa tu, maana siwezi kukubali kusema kuwa Quran si maneno ya Allah, wacha nijifanye mimi pia mwenda wazimu. Alivyoingia akamwambia, a'dhama Allahu ajraka ya amira almu'minin. Sio watumia akili, angoja. Akampa pole na tanzia khalifa, akamwambia kwa lipi? Qala bimauti alquran, Qur'ani nkufa, kwa sababu ni kiumbe, sio basi nkufa. Wa idha mata alquran fi sha'ban fala nadri madha sanaqra fi Ramadan, na ikiwa Qur'ani ilikufa Shaabani, sasa sijui tutasoma nini ikifika Ramadhani. Ile khalifa akasema, akhrijuhu anni hadha majnun, huyu mwenda wazimu muondoeni hapo. Yule asema rohoni, alhamdulillah, onda zangu. Katoka kenda zake. Wengi walikuwa wakijibu majawabu kama haya ambao kwa akili tu hayajibiki, kwa akili hayajibiki, kwa sababu hawakubali hujja, hawakubali maneno ya Allah wala maneno ya Mtume sallam. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa in ahadun min al-mushrikeen istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kaita Qur'an ni maneno ya Allah. Allah ameyazungumza haqiqatan. Wakawa watoa hoja za ajabu ajabu. Ndio mmoja pia katika wanaovyuoni akaulizwa na Mu'tazili mbele ya khalifa, utajibu nini wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wajua siku zote watu wa bid'a wachukulia watu wa sunna ni wapotofu, tena wapotofu sana, si kidogo, wapotofu sana. Yani wakianza kuzungumza wasema hawa na nyinyi mwajua hawa mawahabi hawa, maneno kama haya, wamepotea sana. Lakini ukimwambia wampotea wapi, sikiliza uongo utakaotungwa, kisha umkamate moja, umkamate ya pili, yogeuka bubu, hana la kusema. Sasa huyu mmoja katika maulama, katika wale ambao walilazimishwa kusema kuwa Quran ni makhluq, aliulizwa swali, utajibu nini wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama akikwambia una hoja gani ya kusema kuwa Allah yuwazungumza, hata useme Qur'an ni maneno ya Allah? Akasema yule bwana, siku hiyo Allah atakaponiuliza siku ya kiyama aniambie una hoja gani wewe kuwa Allah yuwazungumza na kuwa Qur'an ni maneno ya Allah, asema nitamjibu nimwambie, hivi sasa sina kusikia wazungumza ya Rabbi, si waniuliza swali waniambia una hoja gani kuwa Allah yuwazungumza. Sasa ikiwa huzungumzi ningesikia hayo maneno unayoniuliza. Si waniuliza sasa, waniambia kuwa una hoja gani kuwa Allah yuwazungumza. Hayo si maneno, ni maneno. Nitamwambia Mola wangu sasa hivi wewe wazungumza. Fabuhita almu'tazili, yule mu'tazili akawa hana jawabu, kwa sababu angalia vile anavyojigonga, asema kuwa Allah hazungumzi, kisha hapo hapo amwambia nini? Utajibu nini Allah akikuuliza? Sasa atauliza vipi na asiyezungumza? Ambaye hazungumzi atauliza vipi? Na ndivyo walivyo ahlul bid'ah katika kila zama, kila zama, kwa sababu wametanguliza akili yao juu ya dalili za Qur'ani na Sunna, Ikawapelekea walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, sababu yatoka maneno yao yatoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yatoka kwa watu. Ndiyo maana kuna mgongano mwingi sana katika maneno yao, hili la gongana na hili, hili la gongana na hili. Kwa hivyo Qur'an ni maneno ya Allah, hayakuumbwa. Lianna Allah shara'a al-isti'adhata bihi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu wajikinge na maneno yake subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa watu wataamrishwa na Mtume sallam awaelekeze watu kujikinga na maneno ya Allah, walisti'adhatu bil makhluqi shirkun kama sabaqa, na tumeona kuwa mtu kujilinda na kiumbe akatafuta kinga na kiumbe itakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, fadalla ala annahu ghairu makhluq. Kwa hivyo hii dalili iko wazi kuwa maneno ya Allah hayakuumbwa, na ndio maana ikajuzu kutaka kinga kwa maneno ya Allah, kwa sababu maneno yake hayakuumbwa. Na ndio mmoja alipokuja kumuuliza Imam Ahmad swali hili, akamwambia, wewe wazungumza hayo maneno unayozungumza yameumbwa ama hayakuumbwa? Akasema yameumbwa kwa sababu yatokamana na kiumbe. Akamwambia tayib, na Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza maneno yanayotoka kwake yatakuwa yameumbwa au hayakuumbwa? Ukisema yameumbwa utakufuru, kwa sababu utamaanisha kuwa yule anayezungumza ni kiumbe, lakini hayakuumbwa kwa sababu anayezungumza ni muumba Allah subhanahu wa ta'ala, na maneno yake hayawezi kufanana na maneno ya viumbe. Na ndiyo maana challenge iliyotolewa katika kuleta mfano wa Qur'ani mpaka leo hakuna aliyeweza kuvunja. Kwa nini? Kwa sababu maneno yetu hayawezi kuwa sawa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Kama vile kuna tofauti baina ya muumba na aliyeumbwa, kadhalika kuna tofauti baina ya maneno ya aliyeumba na yule aliyeumbwa. Haiwezi kuwa sawa hata siku moja. Kwa hivyo hii ni dalili tena ya nguvu sana kuwa maneno ya Allah hayakuumbwa, na lau kama ingelikuwa ni viumbe ingelikuwa tumekatazwa sisi kujilinda na maneno haya, kwa sababu tofahamu kuwa Qur'ani yazungumza kuwa kutafuta kinga kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nini? Ni shirk, ni shirk. Kwa hivyo ingelikuwa huyu ni kiumbe, yani Qur'an, ingelikuwa kujilinda na Qur'an waingia kwenye nini? Shirk, na hilo jambo halijakuwa. Kwa hivyo hii ni hoja ya wazi kuwa Qur'an ni maneno ya Allah wala hayakuumbwa, na adilla ziko nyingi sana. Rabi'a, fadilatu hadha ad-du'a ma'a ikhtisarihi, fadla kubwa ya hii dua pamoja kuwa ni fupi sana, hakuna mtu hapa atashindwa kuhifadhi a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, bas. Na hii iko katika adhkar anazozileta mtu, adhkar almasa, jioni wayoleta dhikr kama hii. Khamisa, anna nawasi almakhluqat biyadi llah, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepeleka viumbe wake. Nasia ni sehemu ya mbele hapa katika kichwa, na mtu akishikwa sehemu ya mbele katika kichwa akivurutwa hivi, atamfuata yule anayemvuruta kule anakokwenda. Ikiwa enda kulia atamfuata, ukivurutwa hivi utakwenda tu. Sasa viumbe wote, yani haya maneno yatumika kumaanisha kuwa viumbe wote anayewapeleka nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ndio maana ukiisoma hii dhikra, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, hakuna kiumbe yoyote aliye na shari ambaye Allah amejalia shari kwa kiumbe kama yule anayeweza kukudhuru, hawezi kukudhuru. Na wallahi haya maneno ni ya kweli, hawezi kukudhuru. Na wewe jaribu, hawezi kukudhuru kabisa. Ni maneno ambayo inatakikana Muislamu ashikamane nayo, ayahifadhi, ili anapoyahitaji awe atayatumia. Na ni sahali sana Kwetu sisi kushika, tushike haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Tuachane na mambo ya kutafuta kinga kwenye mahirizi na nini na balaa zote. Haya, mtu enda kununua kigozi cha hirizi, ndani wenyewe wasema kuna Quran, na mara nyingi tumezifungua nyingi katika hirizi, hatukuona Quran pale ndani, tumeona maneno ambayo hayaeleweki pale ndani, herufi herufi, nyota nyota, sijui vitu gani zimechorwa mle ndani. Na kwa mfano ni Quran, amechukua aya moja akaandika, akaifunga, akaitia pale kwenye hirizi, mfano ni Quran, kisha akaishonea kigozi, kisha akuuzia wewe pesa za juu sana, lipa pesa fulani upate hirizi. Aya moja ukauzwa 2000, 1500, 1000, ukaambiwa hii chukua itakuwa ulinzi. Juzi niliwaambia hapa, bora nenda kanunue Qur'ani nzima shilingi 300. Iko hiyo aya na nyingine nyingi ziko hapo ndani, usome Qur'an, kheri kwako kuliko kwenda kuvaa hirizi. Alafu hizi hirizi jamani, kile kikaratasi cha hirizi chenyewe kimefungwa kwenye kigozi kikashonewa, chenyewe chahitaji kuhifadhiwa, sababu ingelikuwa kile kigozi hakipo, ile hirizi itaharibika. Sasa yenyewe ataka kulindwa na kigozi, ifunikwe na kigozi, kisha ikulinde wewe mtu mzima, na wewe ndio ukwenda ukashonea kile kigozi. Mbona hizi akili ziko wapi jamani? Hawa watu wazima hawa. Watu wafanywa wajinga jamani. Ukiwa mshirikina wafanywa mjinga wewe. Kuna watu upewa kigongo, wakaambiwa hiki kiweke chini ya mto ulale, shika kijiti nitapatikana na hiki, kisha shika kijiti akitia chini ya mto, kitakudunga wewe, kitakudunga hicho kijiti. Etatia kijiti chini ya mto alale. Basi na mkweli pengine labda hapati usingizi siku zote, akatia kile kijiti pale chini, aona oh, sasa usingizi waja. Hii balaa gani? Upuzi tu. Na ndio kile kisa unachoeleza kuhusu wale mmoja katika Masari wa Misri alijifanya mganga. Na mwajua Misri akijifanya jambo ambalo hana, utaamini 100% kuwa huyo analo. Kamwandikia yule bwana hirizi ilikuwa yani hafanyi kazi vizuri mwanamume, kwa hivyo akafungiwa ile hirizi, mambo yakawa mazuri siku hiyo. Akasema wacha nitizame hapa ndani, kwani kumewekwa nini ambacho kimefanya mambo haya makubwa ambayo yamenshinda siku zote. Akifungua ndani kuna picha ya Jamal Abdel Nasser, hamna chochote, ni picha ya Jamal Abdel Nasser, yule alikuwa rais wa Misri. Yule bwana akakasirika sana, kenda kwa yule mganga akamwambia, yani hivi unitezea wewe, unitilia mimi picha ya Jamal Abdel Nasser katika hirizi, kisha wananiambia ni hirizi sijui na vitu gani. Amuuliza, kwani kulifanya kazi ama kukufanya kazi? Asema kulifanya kazi. Ambia Jamal Abdel Nasser anasimamia Misri nzima, atashindwa kidude chako hicho sikisimamisha hicho. Mtu anasimamisha Misri nzima, itakuja kidude chako hicho tu kidogo tu hicho. Yani ni waongo wa watu, ni waongo. Sasa ile ganga ganga ile wanaoifanya, yule mtu akakaa na imani yake ile ya kijinga, ndio iona yafanya kazi, ndio anafanya. Kumbe tangu na mwanzo pengine alikuwa hana chochote. Basi tu watu wafanywe wajinga jamani. Wallahi watu waisome tauhid, wamechezewa wengi sana, wengi sana. Na wewe angalia, kuna baadhi ya watu washawahi kujifanya kuwa ni wagonjwa na ili lafanyika, kisha waenda kwao pale, la mimi nasikia vibaya kweli, hebu nifanyie yale mambo yako. Kisha yule mtu afanya akimaliza ambaye wewe una midude mikubwa sana kwenye kichwa chako, kumbe hana lolote, na yeye wajua hana lolote. Kisha akasema yule jamani muongo ule, sina chochote wala sisikii kitu, siwasikia hivi nasikia. Yeye hajui wachokozwa sasa pale. Haswa hawa jamaa kukaa maskani maskani hao, wakishakula marungi yao, wacha mimi nikamchokoze yule mganga fulani, kesho mimi nitamfanyia hivi na hivi. Wallahi wafanye. Kuna mmoja akaenda sasa, sina kazi ya kufanya, acha nikamchokoze tu yule. Akitoka sema yule jamani muongo, wallahi muongo. Kwa nini?
Anaambia sijui na midude gani, lakini anambia wasikia hivi, naambia wasikia hivi. Basi wewe una mambo makubwa kwenye kichwa chako, wanyama wakubwa sana wako kwenye kichwa chako. Atoka pale mbele sina mnyama sina lolote, mpuzi tu yule. Kumbe kazi yake ni kuhadaa watu wengi sana wakati wa katika mambo kama haya ambayo hakuna ukweli ndani yake. Falhamdulillah ala ni'mati at-tauhid was-sunnah. Ni neema Allah akikuongoza katika tauhid. Allah neema. Daima mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu watu waishi katika hali kama hizi tulizozitaja. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.